Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Mbunge wa Simanjiro mkoani Manyara Christopher Ole Sendeka amesema anamshukuru Mungu amenusurika baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana wilayani Kiteto akienda jimboni kwake. Ole Sendeka na dereva wake walishambuliwa kwa risasi wakiwa kwenye gari lakini hawakudhurika wakiwa eneo la Ndaleta wilaya ya Kiteto jana Ijumaa Machi 29, 2024. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Machi 30, Ole Sendeka amesema anamshukuru Mungu kwa kumnusuru na tukio hilo kwani risasi zilizopigwa kwenye gari hazikuwapata. Amesema baada ya kutoka eneo la tukio hilo wamerudi kituo cha polisi Kibaya wilaya ya Kiteto, na akitoka hapo atakuwa na namna nzuri zaidi ya kuzungumza juu ya tukio hilo. Tukio ambalo Ole Sendeka analizungumzia la Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, lilitokea mchana wa Septemba 7, 2017 eneo la Area D jijini Dodoma, akiwa ndani ya gari lake pamoja na dereva wake. Lissu alikutwa na mkasa huo muda mchache akitoka kuhudhuria mkutano wa bunge. Kipindi hicho alikuwa mbunge wa Singida Mashariki. Zaidi ya risasi 30 zilishambulia gari hilo na kusababisha majeraha mbalimbali mwilini. Lissu alipelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma kwa matibabu ya awali. Usiku wa siku hiyo hiyo alihamishiwa hospitali ya Nairobi nchini Kenya na Januari 2018 akapelekwa nchini Ubelgiji kwa matibabu zaidi. Wakati Ole Sendeka akieleza hayo, polisi wanaendelea kuwasaka watu waliomshambulia, ambapo kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Lucas Mwakatundu amesema japokuwa waliofanya tukio hilo wamekimbia, ila wana uhakika kuwakamata wahusika hao. Amesema anaamini watuhumiwa hao watatiwa nguvuni na kuwafikisha kwenye vyombo husika. Msemaji wa polisi David Misime amesema timu ya wataalamu wa uchunguzi inayohusisha matumizi ya risasi kutoka makao makuu ya polisi Dodoma imetumwa kushirikiana na timu ya mkoa wa Manyara kuchunguza kwa kina tukio hilo ili kubaini waliohusika kina nani na kusudio lao ni nini. Mgombea ubunge wa Chadema mwaka 2020 aliyegombea na Ole Sendeka uchaguzi mkuu wa mwaka huo, Emmanuel Ole Landei ametoa pole kwa mbunge huyo na dereva wake kwa tukio baya na la kukemewa lililowapata. Diwani wa Terrat Jackson Ole Materi ametoa pole kwa mbunge huyo kwani ni habari mbaya kwa wanasimanjiro, huku diwani wa Emboreet Yohana Shinini naye akitoa pole kwa tukio hilo. Mkazi wa kata na Berera Alois Leishie amelaani vikali kitendo hicho na kuomba vyombo husika kuwachukulia hatua kali wote waliofanya tukio hilo.
Pole sana comrade. Comrade, pole sana.
Hello.
Ndio.
Nasema tumenusurika.
Ndio.
Tumshukuru Mungu tumenusurika.
E, kabisa kiongozi. Pengine hali ilikuwaje mheshimiwa mbunge?
Tumenusurika mdogo wangu.
Ndio, hali ilikuwaje?
Pia niko polisi na nimetoka kwenye eneo la tukio.
Ndio.
Nikishatoka nitakwambia, maana hamna zaidi ya kuvamiwa na kupigwa risasi za kutosha.
Ndio.
Wamenipiga kama zile karibu za Tundu Lissu, ila Mungu amenisaidia hazijanilenga mimi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.